Alhamis tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 11 2018. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema sitambui adhabu ya TFF, asema Bakili Makele wa ambaye ni kiongozi katika matawi yale ya Dar es Salaam Young Africans, asisitiza ataendelea kutumikia Yanga Sports Club. Huyo ni mwenyekiti wa matawi ya Yanga ambaye amefungiwa miaka 3 kutokujihusisha na swala la soka, vile vile kupigwa faini ya shilingi milioni 2. Yeye amegoma kuwa hatambui adhabu ya TFF na vile vile amesisitiza kuwa ataendelea kupiga mzigo tu kama kawaida ndani ya Yanga Sports Club. Sasa hizi unaweza kusema kuwa ni dharau kwa TFF. Habari nyingine katika gazeti nasema Donald Ngoma aivuruga Azam FC ni baada ya kulambwa kadi nyekundu dhidi katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, hivyo atakosa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting wazee wa kupapasa Pasa Squared ya Masawa Bwire, mchezo wote ataukosa na hivyo kutafuta mbadala wake atakayecheza nafasi yake Donald Ngoma. Donald Ngoma ambaye amerejea kutoka katika majeraha aliyokuwa nayo ya muda mrefu, sasa ameweza kufunga magoli 3 katika michezo tu ambayo ameweza kucheza akiwa na Azam FC. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yono Tiboroha wachukua fomu uchaguzi Yanga. Yono Kevela na Jonas Tiboroha wakiwa wamechukua fomu kwa ajili ya kuwania mwenyekiti ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo baadhi ya wanachama wanampigia chapuo Manji aendelee kubakia katika klabu hiyo kama mwenyekiti. Wa vigogo hawa tayari wao wameweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo ya uwenyekiti. Na ushauri ukiwa unatolewa kuwa kama watu bado wanataka Manji basi wamchukulie fomu ili aweze kugombea tena naye badala ya kumrudisha kwa mgongo wa nyuma ambapo kumrudisha kwa mlango wa nyuma ambapo yeye mwenyewe aliweza kujiuzuru na katiba ya Yanga ipo wazi kabisa, badala ya kumrudisha kwa mlango wa nyuma. Gazeti jingine, gazeti Rai lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Stars piga hawa Lesotho, tusafishe njia AFCON 2019. Ni Taifastars ikiwa imeelekea huko Lesotho kwa ajili ya kupambana na timu ya Lesotho hapo siku ya Jumapili mishale ya jioni hivi, ambapo tutakuwa tukipambana na wenyeji Lesotho kuwania pointi 3 muhimu ili kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2019, huku nahodha wa timu ya taifa Taifastars Mbwana Ali Samatta yeye akiwa nje baada ya kuwa amepata kadi 2 za njano, hivyo hataruhusiwa kucheza mchezo huo, na hadi sasa bado hajafika katika kikosi hicho cha timu ya taifa Taifastars kwa sababu mbalimbali. Inaarifiwa kuwa yupo Tanzania kwa sababu anauguliwa na mwanae, hivyo bado hajajiunga na kambi hiyo. Yeye ataenda kambini tu kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji wenzake waweze kucheza vizuri na kuweza kuibuka na ushindi katika mechi hiyo, kwani ni muhimu sana sisi kupata pointi 3 ambazo zitakuwa zikitusafishia njia ya kuelekea huko Kameruni hapo mwaka 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema kinachoikwamisha PSG ligi ya mabingwa. Kinachoikwamisha ni kipi hicho? Basi ndio gazeti lako hili la Rai uweze kufahamu kwa undani zaidi. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema kinda hawa wako sokoni, kinda hawa wako sokoni, ni makinda ambao wako sokoni. Sasa katika dirisha hili la usajili hawa makinda ni wapi hao ambao wako sokoni? Ina maana wanauzwa na timu ziweze kuanza kuwagombania. Kuweza kuwafahamu makinda hawa ambao wako sokoni, nunua gazeti lako hili la Mwananchi Alhamis tarehe 15 mwezi wa 11 2018 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba wapewa mbinu ya kuingoa Mbabane. Ni Simba ambao wanapambana na timu ya Mbabane Swallows katika michuano ya CAF Champions League, wameweza kupewa mbinu za kuingoa Mbabane Swallows hapo tarehe 27 au tarehe 28 watakapokutana katika mchezo wa kwanza nyumbani, ambapo Simba anatakiwa kuhakikisha kabisa inaibuka na ushindi kwa kutumia uwanja wake vizuri wa nyumbani. Ikumbuke tu kuwa Azam waliwahi kwenda huko Mbabane ambako waliambulia kipigo cha magoli 3-0 na kufanyiwa fujo za hali ya juu kabisa. Hivyo Simba wanatakiwa kujipanga vile inavyotakiwa au vilivyo kabisa ili kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa dhidi ya Mbabane Swallows. Gazeti jingine, gazeti habari Jamvi la Sport, Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Samatta bado hajajiunga na Stars, asema meneja wa timu ya taifa Taifa Stars. Ni kama tulivyokuambia hapo awali kuwa Samatta anauguliwa na mtoto wake, hivyo bado hajajiunga na timu ya taifa Taifa Stars huko Lesotho, ambako tutapambana na timu ya Lesotho kuwania pointi tatu muhimu kuwania pointi tatu muhimu kwa ajili ya kuwania kufuzu AFCON 2019 huko Cameroon. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solari apewa ukocha Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yankila ajiondoa Wanene Entertainment. Na kujiondoa kwake Wanene Entertainment, WCB ndio wanaotajwa kuwa huenda wakamsainisha. Na kimataifa, Snoop Dogg Dogg kupewa heshima Marekani. Snoop kupewa heshima Marekani, ni mwanamuziki wa Marekani huko. Basi gazeti linasema kuwa atapewa heshima kwa Marekani. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ranieri ajiunga Fulham. Habari kamili katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Ndani ya gazeti hili habari nyingine katika upande wa burudani nasema Queen Darleen amtambulisha mpenzi wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Huyu dada yake na Diamond Platnumz akiwa katika timu ile ya WCB, akiwa sasa amemtambulisha mpenzi wake. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi anaitwa nani, ametokea wapi, anafanya vitu gani huyo mpenzi wake na Queen Darleen, ni gazeti lako hili la Jamvi la Habari kama unapenda habari za udaku. Gazeti jingine ni gazeti Fahari Yetu likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Samatta ashindwa kujiunga na Taifastars Afrika ya Kusini. Na habari nyingine katika gazeti inasema Azam yajipanga kushinda mchezo wake na Ruvu Shooting. Azam yajipanga kushinda mchezo wake na Ruvu Shooting, mchezo utakaopigwa hapo tarehe 22 mwezi wa 11 2018. Ni baada ya timu ya taifa kumalizana na Lesotho, hivyo michezo ya ligi kuu itaendelea kwa timu hizi ambazo zina wachezaji wengi katika timu ya taifa Taifa Stars. Hivyo Azam wanajipanga kupambana na Ruvu Shooting ya Masau Bwire na kuhakikisha wanapata ushindi ili kuendelea kuziburuza timu zingine katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Mbelgiji akili nyingi. Mbelgiji akili nyingi, awakatia mawasiliano Mbabane, awatanguliza Big Bullets Lipuli. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Mbelgiji Patrick Aussems kuwa gazeti linasema kuwa Mbelgiji ana akili nyingi akiwa amewakatia mawasiliano Mbabane Swallows ambao atapambana nao katika CAF Champions League na vile vile akiwatanguliza Big Bullets na Lipuli katika michezo yake ya kujiandaa. Habari nyingine katika gazeti nasema uchaguzi Yanga, TFF wamtega Manji. Wamtega Manji namna gani? Basi ni baada ya muda kuongezwa kurejesha zile fomu, hivyo Manji ana nafasi ya kwenda kuchukua fomu yake na kuweza kuirejesha ndani ya wakati, au wanachama wale wapenzi wa Manji wakaanza kumchukulia fomu na kuweza kuirejesha ndani ya wakati kwa sababu muda umeongezwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Van Dijk ni mchezaji wa thamani Van Dijk ni mchezaji thamani kubwa EPL. Na habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola awajibu Mourinho Sarri. Rooney kuagwa England leo, ni mchezaji wa zamani wa taifa ya Uingereza kuagwa leo. Basi kuweza kufahamu kwa undani zaidi, nunua gazeti lako hili la Bingwa Alhamis tarehe 15 mwezi wa 11 2018. Na upande wa mwisho wa gazeti hilo pamoja na habari kubwa nasema na bado Guardiola awajibu Mourinho Sarri, adai dozi inaendelea, atawasukumia ndani mwanzo mwisho. Huyo ni Guardiola akianza kutoa tambo baada ya kutandika Manchester United magoli 3-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Klopp yupo serious mjue.
CS na nini? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solari amkana Zinedine Zidane. Amemkana kwa lipi? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rooney kuagwa England leo. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Manji bado moto Yanga. Manji bado moto Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo waitana kumjadili Dodoma, TFF yaongeza muda kamati kuteta. Ni Manji akiwa bado moto Yanga, vigogo wa Yanga wa Dar es Salaam Young Africans waitana kumjadili Dodoma, TFF yaongeza muda wa kamati vile vile kuteta. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji Simba haboi hapoi. Namna gani? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema tatizo la Ozil ana mahaba ni uwe mahaba na nini na Arsenal na nini? Basi kuweza kufahamu, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Ile issue ya Gaucho KMC eti Kaseja anahusika. Ile issue ya Gaucho, Gaucho ni nani? Ni huyu Abdul Halim Humud anasema kuwa ile issue ya Gaucho KMC eti Kaseja anahusika. Na habari nyingine katika gazeti la simu usajili Shishimbi kama utani anasepa. Basi ni katika usajili wa dirisha dogo hilo, Shishimbi akihusishwa na kuondoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Leo Alhamisi England itacheza na Marekani katika mchezo ule wa kumwaga Wayne Rooney. Muda utakuwa ni saa 11, muda utakuwa saa 5 usiku. Saa 5 kamili usiku mchezo huo utapigwa kati ya Marekani na England, ambapo Rooney atakuwa akiagwa na timu yake hiyo ya Uingereza. Upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema hali sio shwari, Sanchez Real Madrid watakana wazi wazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Liverpool kuvunja benki Januari kwa Dembele.